Huyu dada ni mwanasheria mkubwa sana, hajawahi kushindwa na kesi yoyote mazee. Jina lake anaitwa Cynthia na hapa yupo kumgurumisha kesi. Tena kesi zake huwa hazifiki kabisa mahakamani, watu wanaelewana bila shida yoyote. Na hapa akawa anasema, madam, kama hutojali, mteja wangu amedai kuwa jenereta yake alifiki mbali, makelele yake yako sawa tu. Wewe usema tu hujui makelele yake mimi ananiasili, kwa hiyo nahitaji hata anilipe. Madam, sikia, tusifike mahakamani, mteja wangu yuko hapa, kama vipi akulipe? Eti anilipe shingapi? Akulipe na hela 20,000. Muda huo jamaa akawa anawasikiliza tu hapo. Huyu jamaa anaenda kwa jina la Bwana Ogae. Bwana Ogae akasema, sikilizeni, kabla mjafika mahakamani ngojeni niwaoneshe kitu. Akawa ametoa pale ushahidi wa video ikimuonesha mama akiwa anaiharibu jenereta lake, maana ilikuwa linamkera kweli kweli. Mama aliweza kuliharibu. Kwa hiyo vipi? Ndio hivyo, tumeshindwa kesi. Kwa hiyo kesi imeisha. Umeniharibia sana mteja wangu mpaka nimeshindwa kesi. Ndio, ndo kazi yangu mimi, ulitaka nikubali ili tupige pesa. Basi huyu mwanasheria alitaka kumpa ongo mwanasheria mwenzake ili wapige pesa mazee. Baadaye mkuu anamuuliza, vipi umemaliza? Ndio nimemaliza salama tu, hatujafika hata mahakamani. Akasema lakini tumeshindwa kupiga pesa kwa ajili yako. Haya, tuachane na hii. Kuna hili faili, huyu ni mteja wetu mpya kabisa, anatokea Marekani na anakuja kuwaona watoto wake, lakini mume wake hataki. Kwa hiyo anatafuta mwanasheria wa kike ambaye ndio wewe hapo, tunakuamini, tunaukabidhi hilo faili. Lakini kabla ya yote inatakiwa kwanza nikalipitia hili faili nijue hii kesi inaendaje. Basi akaweza kuichukua ile faili. Mzigo unatutupa huku kwa huyu bidada anaenda kwa jina ya Jedi, ni singomaza mazee, anaishi na katoto kake. Muda huo kuna mteja mmoja amefika hapa. Mteja huyu bidada alivyomtazama tu mazee akatokea kuvutiwa naye. Jamaa akamwangalia pale kwa tabasamu kubwa. Kisha msela akamwambia, nataka unifanyie repairing ya nywele yangu kama utojali. Akasema lakini kuna wateja wengi sana, unaweza ukasubiri hapo niendelee kukuandaa. Mwana akasema basi namba niandae hata kucha. Oya, mambo vipi kijana? Salama tu, shikamo. Haya poa, mimi niko zangu pale. Baadaye bidada akawa anamfanyia massage ya miguu. Hey, niambie mbona kama una mawazo sana we kaka? Alafu samani nataka kuuliza, natafuta mwanasheria wa kike. Mwanasheria wa kike? Ndio. Kwa ajili gani? Kuna mtu anadai pesa nyingi, kwa hiyo namhitaji mwanasheria wa kike anisaidie. Sawa, mimi nina rafiki yangu, kama utojali tunaweza tukabadilisha namba ya simu. Mwana akatabasamu pale, kisha akamwomba namba ya simu. Bidada akatoa namba ya simu. Baadaye tunarudishwa nyumbani kwa Cynthia. Cynthia amerudi hapa. Baby baby, I'm coming home. Henry anamuita mchumba wake lakini hamuoni. Kwa bahati mbaya akashtuliwa pale. Oh, vipi mbona muoga sana? Umesharudi kazini? Ndiyo mpenzi. Vipi kuhusu likizo yako? Wamekupa likizo ya muda gani? Mpenzi, nimepata kazi nyingine, kwa hiyo sina likizo, labda mpaka mwezi ujao. Nilijua tu wewe upewe likizo wakati unachapa kazi kinoma noma. Basi unaambiwa kuwa hawa ni wachumba. Sasa leo hii hapa Henry anampeleka jikoni. Mpenzi, naomba unisamee tu. Lakini usijali, hebu nenda kajiandae basi, nataka tutoke mara moja nikufanyie surprise. Jamani mchumba, ungeniambia surprise gani basi, nataka kuijua. Hapana bwana, surprise ni siri. Wewe nenda kajiandae alafu tutoke. Basi bidada moja kwa moja anaenda zake kuoga. Wakati anaoga anakumbuka mbali sana, alikuwa akiishi na babake na mamake. Mamake aliweza kumkimbia wakati ni mdogo kweli kweli, walikuwa wanagombana na akaahidi kuwa atasoma kuja kuwa mwanasheria mkubwa sana. Kweli ndoto zake zimefanikiwa mazee. Na hapa akamaliza kumbukumbu, akawa anafikiria basi muda umefika wa kutoka auti. Miamba hawa wawili wameweza kutoka auti. Mpenzi, niambie sasa surprise gani hiyo? Unataka kujua surprise gani? Subiri muda ukifika. Najua tu labda unataka kuniomba niombe rufaa kazini. Hapana, ngoja kwanza. Mwana akapiga goti na akaichomoa pete mazee, kumbe ni kumvalisha pete. Nataka uwe mtu wangu wa milele. Kisha bidada anavalishwa pete. Oya, hii ni ndoto ya wanawake wengi sana hapa duniani. Bidada hadi machozi yanamtoka. Sasa siku inayofuata huku kazini kwa Jade anampigia simu rafiki yake Cynthia. Hey Cynthia, kuna mtu alikuja na anahitaji mwanasheria wa kike ni wa kiume. Cynthia akasema najua tu kama ni wa kiume mzuri utakuwa umempenda wewe. Amna rafiki yangu. Vipi? Jana alafu nilivalishwa pete. Wewe unasema ulivalishwa pete? Ongela. Baadaye alivyosikia kuwa Cynthia amevalishwa pete rafiki yake, anakuja zake kukaa hapa mazee. Lakini udada anakumbuka miaka miwili iliyopita alikuwaga na mpenzi wake na yeye alikuwa anataka kumvalisha pete. Huyu mpenzi anaenda kwa jina la Kola. Kola akamwambia leo nataka nikuvalishe pete. Bidada hadi machozi anamtoka mazee, lakini kuna ukweli alikuwa ameuficha moyoni mwake. Hey Kola, naomba nikuambie mapema kabla hujanivalisha pete, mimi ni mama, nina mtoto mmoja mwenye miaka 12. Jamaa leo ilimuuma kweli kweli, maana alifichwa kipindi cha mahusiano aisee. Basi mshikaji akanauliza, mpenzi, kwa nini ulinificha muda wote? Si ungeniambia tu ukweli kama una mtoto. Basi bidada akawa anaomba msamaha pale, lakini mwana akaahidi kama vipi waachane kabisa, yeye hawezi kuvumilia. Umesikia? Kama vipi naomba tuachane tu, mimi siwezi kuwa na mtu ambaye ananificha vitu vyake. Baadaye bidada anamaliza kumbukumbu, leo inamuuma kweli kweli mazee, mwenzie tayari ameshavalishwa pete. Basi bwana, basi kimeshatokea kimetokea. Sasa huko ofisini bidada akawa na tabasamu tu mazee, muda huo bosi wake anaingia na amekuja na mteja mwingine. Bosi karibu. Huyu hapa ni mwanasheria anaenda kwa jina Cynthia. Nashukuru kumfahamu, nahitaji tu kesi yangu iendelee. Wewe unaitwa nani madam? Mimi naitwa Lydia. Sasa kesi yako unataka nini? Mimi nataka tu niwaone watoto wangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo, nataka niwaone watoto wangu. Bidada akadai kuwa sasa kama vipi basi twende tukafanye mazungumzo. Ndiyo, nitakiwa mfanye mazungumzo. Hapana, mimi sitaki mazungumzo, nataka vita tu, maana alishakataa. Kwa hiyo nataka twende mahakamani ili niweze kupata watoto wangu. Sawa, hii kesi yako imeisha, ngoja kwanza tuiangalie jinsi ya kuiandaa. Ndiyo mteja wangu, basi kila kitu kitakuwa sawa. Huyu mwanasheria hajaishindwa jambo. Baadaye bidada Lydia anawaaga pale na anaondoka. Hey, usije ukaharibu tena, sisi tunataka tupige pesa, maana amelipa pesa nyingi sana. Wanasheria wengi uwaga wanawaza tu kupiga pesa mazee. Mawazo yake anamtupa mbali kweli kweli. Akana wakumbuka watoto wake. Mmoja anaenda kwa jina Johnson, mwingine Shaloni. Ana watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Na hapa anakumbuka jinsi alivyomtoroka mume wake. Na hapa akawa anaongea na dereva wake taxi kuwa ampeleke airport mara moja, maana ameweza kupata scholarship. Basi alikuwa anamchukia sana huyu mzee, maana alilazimishwa ndoa na wazee wake kuolewa na huyu mzee tajiri. Sasa huyu mzee anaenda kwa jina Samson. Mzee akawa anauliza, kwa hiyo unataka kuondoka kuniacha mimi mwenyewe? Ndiyo, nimepata scholarship, kwa hiyo sihitaji kitu chochote, kama pete zako zote hizi hapa. Unaondoka, na kama utaondoka usije kusubutu kurudi tena hapa. Siwezi kurudi tena kwa mwanaume kama wewe ambaye nililazimishwa kuolewa na wewe. Basi bidada aliweza kumwacha hivyo. Sasa anamaliza kumbukumbu, anakuja kuona gari linalobeba watoto kutoka shuleni linakuja hapo, maana ameanza kuwafuatilia kwa muda mrefu tu tangia amefika hapa Nigeria. Moja kwa moja dereva anashuka kwenye gari. Dereva hajui chochote kile, ila ameona tu kuna gari limepaki. Anaenda zake kufungua mlango, na huu dereva ndo anayebeba hawa watoto. Moja kwa moja anafungua mlango na anaingia ndani, lakini wakati gari linaingia huyu bidada Lydia yeye akawa yuko nyuma huko amejibana. Dereva hajui chochote kile mazee. Huku nyuma Lydia anakuja taratibu, haonekani kabisa kwenye sentimita mazee. Oya, noma sana hii. Baadaye dereva yeye anawafungulia watoto na shtuka kuna mwanamke yuko nyuma. Hey, wewe ni nani tena? Mwizi au? Eti nataka nikuulize, wewe ni nani? Hey jamani, watoto wangu Johnson na Shaloni, mama yenu niko hapa. Wewe, huyu mama wa watoto hawa alishakufa. Jamani ndio mimi. Wewe, jamani watoto, hebu nendeni huko ndani. Sasa mlinzi anajua kabisa huyu labda ni mwizi. Hey, wewe ni kibaka bwana, nataka kuiba watoto. Naomba basi mimi nimpigie bosi wangu. Hebu ngoja nikupigie na picha. Basi akaweza kumpiga picha pale. Usinipige picha huko. Kisha akamrushia kule Mr. Jones, Mr. Samson. Moja kwa moja bidada anarudi zake. Sasa huku na huku tunakutana na mshikaji wa kumuita Henry. Henry anaambiwa na mpenzi wake kuwa kila kitu kipo sawa, lakini huyu mteja ni mkali kweli kweli, hataki kabisa maelewano, yeye anataka twende mahakamani. Na hii kesi inaweza ikachukua muda mrefu kweli kweli, yani kuisimamia nikashinda. Lakini kwa nini anataka kufika mahakamani? Kwa nini hataki maelewano ila wateja wengine? Haya baby, tuachane na haya, tuendelee na mambo yetu. Basi bwana akaenda zake kubadilisha nguo, maana leo mshikaji anataka kumtoa out tena. Sasa huku nyumbani kwa Mr. Samson yuko na watoto wake. Hawa watoto wakawa wanauliza, baba, hivi kwa nini wewe ulituambia mama amekufa alafu leo mama ameonekana? Mama au ni mzimu? Hapana, yule ni mama yenu. Naombeni tu mnisamehe kwa kuwaficha. Niliamua kulinda mkiwa watoto, lakini sasa hivi mnajielewa. Mama yenu ni mzima. Lakini baba, kwa nini usitaki tukutane naye?
Baba, si tunataka tuonane na mama. Watoto wakawa wanalalamika pale, wanahitaji kuonana na mama yao, lakini mzee akasema, jamani nyi watoto, hebu endeleeni kufurahia utoto wenu tu, tuachane na hayo. Sasa mzigo unatutupwa huku, tunakutana na Mr. James. Jamaa hapa akajitambulisha kuwa yeye jina lake ni James na bidada akasema ni Lydia. Vipi kuhusu ombi langu? Basi bidada akamwambia nitakutumia namba yake. Mwana akafurahi kweli kweli, akaacha kibunda kirefu. Bidada akamshukuru huyu mtu, akamwona ni mwema ise. Sasa huko ofisini kwa Samson, basi mwanasheria akafika hapa na Lydia. Hiki ni nini? Mnataka kuniambia hii ndo upumbavu wenu mlioniletea mimi? We Lydia, nini hiki? Basi akaweza kuchana pale aise. Siwezi kuelewa kitu chochote kile, makubaliano mimi ya mezani sitaki. Tena nataka tu muondoke ofisini kwangu. Simhitaji huyu mwanamke. Hebu muulize jinsi alivyoniumiza. Huyu mwanamke aliwakataa watoto. Mwanasheria naye pia akasema, madam, kabla hujaendelea hii kesi ni mbaya kweli kweli. Hata kama mbaya, na hakikisha mteja wangu ameshinda. Uwezo ukashinda kwangu. Basi Lydia akasimama akaondoka pale kwa hasira. Ondoka na usije kurudi tena katika maisha yangu. Sina mwanamke maisha yangu yote. Mimi ni faza tu single. Kwa hiyo sihitaji tena mwanamke. Pumbavu, ujinga gani huu? Sasa huku barabarani basi Lydia akawa anadai kuwa anahitaji kuishinda hii kesi mapema. Anataka yeye kuwaona watoto wake kabla hata hajafariki. Basi huyu mwanasheria Cynthia anamwahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa, lakini ungeniambia ukweli. Sasa huko ofisini taarifa zinamfikia mkuu. Hivi wewe tulikwambiaje? Tulikwambia sisi tunataka tupige pesa, sawa, hatutaki maliziano. Ndiyo, hatutaki maliziano madam. Wewe tuletee tu umeshinda kesi hapa ili tupate pesa za kutosha. Sasa huko ofisini kwa bidada, wakati anaongeaongea na wateja, mara akamwona rafiki yake, Shosti, jamani Cynthia. Jamani Shosti, niambie. Salama tu. Hebu njoo nikupe ombea. Sasa twende kwenye chumba cha siri, nataka nikakupe ombea. Muda huo hajatoka, anakuja huyu mwanasheria wa Samson. Samani kwa kuwashtukiza. Kuna ujumbe wako, hii ni flash, utaenda kutazama video hii hapo. Video? Ndio, nakutakia mchana mwema na kwa heri. Sasa hii itakuwa ni nini? Utajua wewe, nenda katazame humo. Basi baadaye kidogo akawa ametoka out. Niambie rafiki yangu, kila kitu kiko sawa? Ndiyo, kila kitu kiko sawa. Lakini mbona umekuwa na wasiwasi? Hapana, mimi sina wasiwasi bwana. Hebu niambie, unataka leo nikununulie vinywaji gani? Basi wakati anazungumza hapo, anakuja aliyekuaga mchumba wa JD. Basi anamwambia se, naomba tutoke mara moja tukazungumze. JD anatoka zake, anamwacha hapo huyu bidada Cynthia. Sasa wakati ametoka, ikabidi aichukue ile flash ili aweze kutazama nini ambacho kipo kwenye hiyo flash. Wakati anatazama mle, ndipo anapokuja kuona video ambayo ikimuonesha Lydia akiwa anawakana watoto aise. Kumbe mzee Samson aliweza kumrekodi miaka yote hiyo 16. Mzee Samson alitunza hii siri. Leo asubuhi kazini kwa Cynthia ikabidi aiplay hii video ikimuonesha jinsi alivyokuwa akikaa na watoto. Mmeshaiona kwamba alikuwa anakaa na watoto? Ndio tumeiona, lakini inatakiwa tutengeneze kesi. Kama alivyosema kiongozi wako hapo, inatakiwa tutengeneze kesi. Sasa kesi gani hiyo ambayo tunaweza tukaitengeneza? Mimi nataka tu awe ni mnyanyasaji wa ndoa. Ni kweli kabisa. Kama alivyosema hapo Lydia. Basi Lydia akawa anataka kuwa waweze kumsingizia mzee Samson kuwa yeye ni mnyanyasaji, lakini Cynthia akasema hapana, mimi siwezi kukubali. Lengo langu ni moja tu, ni kusema ukweli, wala sitaki kugombanisha wanandoa. Lakini huoni kana walipa pesa nyingi sana? Hata kama unatulipa pesa, mimi siko tayari kutunga uongo ili nishinde kwenye kesi yangu, na sijawahi kutungaga uongo hata siku moja. Ninasimamia sheria. Hata kama unasimamia sheria, wewe huoni kama sheria ni msumeno, ukiipindua huku inaweza kukata huku? Hata kama, yani siko tayari. Leo hii hapa akaweza kumwalika hapa nyumbani kwake Cynthia. Moja kwa moja anamchukulia kahawa na anamiminia hapo, kisha anamwambia kwa upole kabisa, samahani mwanasheria wangu, nataka tuzungumze kwa amani. Leo sipo kishali, nataka tu nikwambie mimi nahitaji kuonana na watoto wangu. Najua ndio maana nakupigania. Yaani naamua kutumia nguvu zangu zote ili tu niweze kukutana na watoto ambao niliwalea miezi 9 tumboni. Sasa inakuwaje mpaka unatumia nguvu hivyo? Kwa nini uliwakana mwenyewe? Akasema kuwa niliwakana kwa sababu walinilazimisha kuolewa wazazi. Najua ujue hata mimi mwenyewe pia naisimamia hii kesi, na mimi pia nataka hawa watoto waweze kuishi na wewe. Ndio maana naipigania hii kesi. Maana mimi mwenyewe mama alinitelekeza nikiwa na umri mdogo.
Kwa hiyo hapa nafikiria jinsi ya kuitatua hii kesi. Asante sana, lakini sikujua kama na wewe ulipitia kwenye haya manyanyaso. Ndio maana naisimamia hii kesi vizuri na na uhakika kabisa tutashinda kwa amani, sio mahakamani kama ulivyokuwa unataka. Haya, asante kwa kunishauri, basi nimekubali kuzungumza kwa amani. Oya, mwisho wa siku hapa Lydia anakubali kuzungumza kwa amani. Leo huku kazini kwa Cynthia kuna mgeni anaingia, huyu James. Sasa tunagundua kuwa huyu James anaenda kwa jina Benson, alikuwaga ni mpenzi wake huyu Cynthia zamani. Miaka 7 yote alikuwa jela. Mshikaji akauliza, hivi miaka yote 7 ulinitelekeza na ulishindwa kabisa kunisaidia mwanasheria, na ukumbuke mimi ndo niliyekusomesha mpaka ukawa mwanasheria. Kwa hiyo ulinitelekeza tu, na mimi nilikuwa nakupigania wewe ili uendelee kusoma, ila nina ushahidi huu hapa, video ambazo tulikuwa tukifanya ujinga. Hivi kwa nini ulinirekodi? Niwapigie simu polisi? Wakati anataka kupiga simu polisi, ikabidi amsitishe. Ukipiga tu simu basi video zote hizi nazituma, na wewe mpenzi wako aliyekuvisha pete na kuacha leo leo, la sivyo nitumie pesa. Huku kazini kwa Jade tunakutana na simu inaita. Simu inaita kutoka kwa Cynthia, akaipokea. Hey, niambie rafiki yangu. Nikwambie nini? Wewe umemtuma Benson aje kwangu eh? Sasa sikia, sitaki mazungumzo yoyote yale. Nataka urafiki wetu mimi na wewe uishie hapa. Jamani, Benson ndo nani tena? Mimi simjui huyo Benson, sijaimtuma. Yaani huyo Benson simjui. Simu yake ikakatwa mazee. Sasa elewi Benson ni nani? Huyu Benson ndo nani jamani? Kichwa kwake na mgonga mazee. Asubuhi mapema leo hii ikabidi amtembelee Cynthia kazini. Hajafika? Ndio hajafika bado. Alikuwa anamuulizia Cynthia. Muda huu Cynthia anaingia kazini, amechelewa kweli kweli. Anavyofika hapa anakutana na rafiki yake ambaye amemkataa. Hey, Cynthia, naomba tuzungumze. Huyu Benson mimi simjui kabisa. Ah, mjue. Wewe ulijua kabisa unamtuma mtu ambaye anakuja kuharibu maisha yangu. Samahani sana Cynthia. Mimi huyu Benson simjui. Lakini anakuja hapa Lydia anasema, hebu mkubalie tu kuwa mjui. Wewe hayakuhusu bwana, wewe tuendelee tu na kazi yetu. Cynthia rafiki yangu. Cynthia akaweza kumkataa pale, akasema kuwa hataki tena mazoea na yeye. Siku inayofuata Jade hatambui kabisa kuwa Benson ndo James, na hapa amemfuata Fande Kola ambaye alikuwaga ni mpenzi wake. Kola, naomba unisaidie kuhusu Cynthia, kuna mfungwa ameweza kutoroka Marekani anaitwa Benson. Kwa unataka kuniambia huyu mwanasheria aliyetugombanisha mimi na wewe? Ndio, huyu huyu Cynthia. Kwa hiyo unataka nini? Nataka umsaidie kwa sababu anatishiwa sana na huyo mfungwa. Ah, basi sawa, nimekuelewa. Ukinisaidia tu na kwa hili kila kitu unachokitaka mimi nitakupatia. Naomba tu umsaidie rafiki yangu, yuko kwenye matatizo. Afande akamwambia usijali, mimi nitaweza kumsaidia rafiki yako. Nipe details zake. Basi akampa details zake wapi anapatikana ili mshikaji aende kuzungumza naye. Asubuhi mapema afande akatimba hapo ofisini kwa Cynthia. Karibu afande, nikusaidie nini? Wewe na imani unafahamiana na Benson. Huyo ni mhalifu ameweza kutoroka Marekani kwa kifungo cha maisha ameweza kukitoroka. Tunahitaji ushirikiano wako. Kwa hiyo umekuja hapa kama nani? Mbona sikuelewi? Nimekuja hapa kama mpelelezi wa hii kesi kwa sababu ameweza kutorokea nchini kwangu na yule ni mfungwa wa Marekani. Kwa hiyo tunamhitaji tumrudishe kifungoni. Tupe details zake. Ah, nani amekupa taarifa zake kwani? Ah, ni rafiki yako Jade. Kwa hiyo Jade amekupa taarifa? Ah, wewe niambie tu kitu chochote kinachomhusu yeye ili niweze kukusaidia. Baadaye alivyosikia kuwa Jade aliweza kumsaidia, basi akaja huku kumwomba msamaha. Hapa Jade akamwambia, rafiki yangu, unaingia kwenye matatizo pasipo kunishirikisha. Mimi sikujua kabisa kuwa una mpenzi mfungwa. Leo hii basi mshikaji anafika hapa afande. Nimekuja kumwona Jade. Basi akaelezwa ambako yuko. Akaja kuzungumza na mtoto wa Jade hapa. Vipi? Huku unafanya homework? Ndio anko. Basi sawa. Haya, ngoja niende kwa mama yako pale. Basi huku na huku anapiga story, wao hawajui kama siri yao inavuja. Sikia, nimemwomba mpenzi wangu aweze kukusaidia na namwaminia sana Kola. Kola ni mtu mwema kabisa. Muda wote Kola akawa anamsikiliza pale Jade akiwa anamsifia misifa mingi. Baada ya kugundua kuwa mpenzi wake huyo wa zamani aliyemkataa anamsifia, ikabidi tu aondoke zake. Huku akawa anamfokea. Hivi wewe unajiingiza kwenye matatizo, unampatia pesa. Ukiendelea kumpa pesa video anayo, atakupiga pesa zote. Inatakiwa tutumie sheria kwa sasa. Ah, anko, mamako yuko busy sana. Kwa hiyo sijaonana naye, namsubiri hapa hapa. Anko, Lakini ungeendelea kumsubiri kule kule, kwa nini usimsubiri kule kule? Walikuwa wanaongea mambo ya asili. Muda huo anashuka hapa. Mama, anko amekuja hapa. Anajua mwanangu, sijali, sawa. Vipi, nini kimekuleta hapa tena? Nahitaji tuzungumze kama utojali. Haya, naomba basi tukazungumze pembeni. Sawa. Leo hii unaambiwa kwamba bidada anakuja kumwambia mpenzi wake ukweli. Hey, mpenzi Henry, kuna kitu nataka nizungumze na wewe cha ukweli, sitaki nikufiche. Miaka mingi iliyopita kama 7 nilikuwaga na ex wangu. Ndio, nakusikiliza. Huyo ex wako amefanyeje? Ex wangu akafungwa kwa kosa la kumuua mwanamke ambaye. Sasa nini unachotaka kuzungumza? Mbona sikuelewi? Nini kilitokea? Huyo ex wangu ndo aliyenisomesha mpaka mimi nikafikia hapa na nikamtelekeza huko kifungoni. Kwa nini ulimtelekeza? Na kwa nini hukuniambia mapema? Mwana kama mkali kweli kweli pale. Henry hamuelewi kabisa hapa bidada Cynthia. Cynthia, kwa sasa mimi sitaki tena kuwa na wewe. Na nilikuvisha pete ili nikuoe, kwa sasa sitaki tena kukuoa. Wewe mwanamke ni mwongo. Ulinificha. Kwa nini usiniambie ukweli na unatoa pesa? Unampeja pesa mwanaume huyo anayekuja kutishia. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Naondoka kabisa kwangu. Usije tena kunisogelea. Maneno haya yalimkata kabisa maini Cynthia. Cynthia kwa mtu anayempenda anamwambia hivyo, mpenzi, naomba nisamee, lakini kwa huko kukwambia ukweli tu unaanza kunichamba hivyo, kwa hiyo unaniacha, lakini kumbuka nakupenda sana Henry. Henry akamwambia kuwa mimi mapenzi yameisha kwa mtu mwongo kama wewe. Unaamua kujiamlia mambo tu pasipo kunishirikisha. Sasa yakikupata mabaya, kwa hiyo nakuomba achana kabisa na mimi. Endelea na kazi zako tu. Mimi sitaji tena kuwa na wewe na sitarajii kuja kuwa na mwanamke muongo kama wewe. Ulinificha miaka yote hiyo, miaka 7, usiniambie hata kidogo, mpaka nimekuvalisha pete. Mshikaji akawa ameondoka pale. Bidada ameachwa mazee, hataki kabisa kumuelewa bidada. Leo hii kazini, basi mshikaji Henry akawa amekuja hapa. Hey, sikia, wewe ni rafiki yake na Cynthia, nahitaji tuzungumze. Sasa naomba tuzungumze humu ndani. Akaweza kumvuta mpaka huku ndani, maana anaogopa huku kutakuwa na watu wambea wambea. Kwa nini kuniambia mapema kama alikuwa na mpenzi Benson? Hata mimi sikujua kama alikuwa na huyo mpenzi, nimekuja kujua tu juzi, na kesi yake sasa hivi imesimamiwa na mpenzi wangu ambaye alinikataa. Kwa hiyo hata mimi sijui chochote. Wewe ulikuwa hujui chochote kweli? Na kwa pia kwa Mungu nilikuwa sijui chochote kile. Henry akamwambia kama kuna kitu na kijunge niambia. Siwezi kukuambia kitu chochote Henry, siwezi kuficha. Basi Henry hakupata ukweli wowote, kabidi tu aondoke. Wakati anatoka hapa akaweza kupishana na afande. Huyu afande Kola akamfuata hapa mpenzi wake, akamwambia hey, yule ni nani? Ni nani kwani? Akasema yule ndo mpenzi wa Cynthia. Alikuja kufanya nini hapa? Na alikuja kuuliza maswali gani? Naomba niambie. Hebu tuachane nayo hayo Kola bwana. Kola akadai kuwa yeye ni mpelelezi, nitakiwa ajue alikuja kufanya nini. Akasema kuwa alikuja tu kuulizia huyu Benson ni nani kwa Cynthia. Mimi nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa simjui. Aha, basi sawa, kila kitu kitakachokuwa kinaendelea usisite kuniambia. Mshikaji akawa anajichenga hapo. Aise, huyu afande anamfuatilia kesi kiundani zaidi. Baada ya wiki moja mshikaji anaamua kumrudia mpenzi wake. Mpenzi, basi bidada anakuja kushtuka kuwa aise Henry ameweza kurudi tena. Henry sijui aliwaza nini, kabidi tu amrudie mpenzi wake. Mpenzi, naomba tukae chini tuyazungumze. Hakuna jambo ambalo halizungumziki. Henry, umeniumiza kweli kweli. Ndiyo, nimekuumiza, ila mimi nimekuwa na wivu. Kwa nini kuniambia mapema? Ungeniambia mapema haya mambo yote ningeyasolve. Nina wivu juu yako. Kuanzia sasa hivi usifanye jambo lolote ile pasipo kunishirikisha. Umenielewa mpenzi wangu Cynthia? Cynthia akamwambia, ndiyo nimekuelewa. Haya, nipatie mkono. Kwa hiyo mwisho wa siku mshikaji anakuja kumsamehe mpenzi wake kwa kile kitu kilichotokea. Kisha anampiga mabusu hapo. Sasa huku supermarket tunakutana na Jade, yuko na mtoto wake. Muda huo wakati anamwambia mtoto wake kila kitu kitakuwa sawa asijali, mara kuna mtu akawa amepita hapo, alikuwa ni James. Hi, hi James, vipi? Uliwasiliana na mwanasheria? Ndio, niliwasiliana naye na kesi yangu amesema ataisimamia. Alafu nimekumbuka ni wiki mbili hivi sijawasiliana naye, anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu. Bidada akamzuga pale kama hajajua kitu chochote kama huyu ndo Mr. Benson. Baadaye kidogo bidada anarudi zake ofisini, anakuta kuna gari moja hivi linamfuatilia. Basi yeye akawa anaendelea kwenda ofisini.
Huyu jamaa ni jamaa ambaye anaenda kwa jina la James. Sisi tunamfahamu kama James, lakini tumemfahamu kama ni Benson, mfungwa mtoroka. Yaani ametoroka kifungoni aisee. Baadaye anakuja hapa kimya kimya kwenye ofisi hii mpya ya Cynthia. Anafungua mlango, Cynthia anashtuka. Hey, wewe umefuata nini hapa? Aisee, naomba tutawasiliana baadaye. Haya kaka, usijali, ngoja niongee na huyu mgeni wangu. Wewe nini kimekuleta hapa? Unaweza ukaniambia? Unajua nini kimenileta? Nimekuja kuchukua pesa nyingine. Zile pesa ulizonipa mimi zimeisha. Nataka pesa zaidi na zaidi ili nisitume hii video. Wewe kumbuka ni mfungwa na umetoroka. Aha, kwa hiyo hii video mimi ndamtumia mpenzi wako ili muachane. Cynthia kana mjibu kwa kejeli, mshikaji akaahidi kuwa ataipost hiyo ndani ya masaa 2, nitakiwa amtumie pesa za kutosha ili aweze kutoroka hapa nchini Nigeria. Wakati anataka kuondoka, mara shangaa maafande mbele yake mzee, naitwa afande. Oya, sasa hapa tunarudishwa kumbukumbu za Cynthia. Kumbe huyu bidada bwana ni afande mpelelezi. Alivyoenda kusoma huko Marekani aliweza kusomea kitengo cha wafande na akampatia pale namba, control number, akamwambia hiyo ndio kesi yako. Kwa hiyo mafande wote watasimamia hii kesi yako. Mwisho wa siku mshikaji anakuja kuangalia dada wote wale, kumbe amemjua kama huyu ni mfungwa. Kisha afande akana mwaga mpenzi wake pale, wakakumbatiana, kesi kaisha. Kesi ya Lydia na yeye ikabidi aje isolve hapa Cynthia kwa maelewano. Nimekuelewa kile kitu ulichozungumza mwanasheria, lakini huoni kama ni hatari? Sasa mimi nampa wazo moja. Akikaa takribani miezi 5 basi nitamruhusu kuonana na watoto wangu, na akisafiri tu sitomruhusu kuonana na watoto wangu. Baadaye anakuja kuwasilisha kesi kuwa kesi imeisha, tena kwa maelewano tu, hatutafika mahakamani. Wewe tulikwambia hii kesi tufike mahakamani ili tupige pesa. Ndiyo najua. Hapana, hii kesi kama tulivyokuambia kuwa lazima tupige pesa. Wewe unakuja kusema eti umesuluhisha. Umesuluhisha nini? Sisi tunataka pesa bwana. Unajua hii tumetumia gharama gani? Najua kabisa kiongozi wangu. Kwa hiyo kama vipi kazi hauna? Hata kama kazi sina, basi naondoka kabisa na kazi hii naiacha kabisa. Oya, wanasheria wengi wao wamebezi sana kwenye pesa mazee, na watu wengi waliofungwa ni kwa sababu ya wanasheria wamepewa vibunda ise. Huku na huku miezi kapita hiyo 6, akaja kukutana na watoto wake hapa. Naomba nisamehe sana mme wangu. Najua miaka yote hiyo ndo unakuja leo, mimi nisha kusamehe. Asante sana Mr. Samson. Ngoja kwanza niwaite watoto. Johnson, Shaloni, njoeni muone mama yenu. Muda huo watoto wanakuja. Mwanangu Shaloni, Johnson, huyu ni mama yenu. Mama yenu yuko hai. Wanangu, naombeni mnisamee tu. Mama yenu niliwakosea kwa kuwakana, ila nimejifunza makosa yangu. Basi watoto wakaweza kumsamee mama pale, akawakumbatia kwa bashasha kinomanoma. Huku nyumbani kwa Afande Kola yuko zake hapa, mara kanakuja katoto kake aka na mpenzi wake. Mwisho wa siku mshikaji anasema wanataka kucheza game gani? Oya, sasa miezi hii imepita kama 8 hivi. Mzigo na tutupo huku tunagundua kuwa bidada na yeye hapa aliweza kuvalishwa pete na Kola. Basi anakuja kukutana na marafiki zake hapa. Huku na huku tunamwona amekuja moja kwa moja kukutana na Cynthia pamoja na Lydia, kila mmoja amerudi kwenye ndoa yake. Hapa akasema jamani, na mimi nimevalishwa pete na Afande Kola. Ongera sana rafiki yangu. Sasa tu enjoy hapa pamoja. Wakaendelea kuenjoy, wanajipongeza maana kila mmoja mambo yake yameenda sawa. Mwisho wa siku Cynthia anaamua kuacha kazi kwa sababu ya kuto kufunga watu ambao hawana hatia mazee. Oya, wanasheria kazi wanayo. Tuandikie kupitia comment umeonaje hii filamu. Tena story wako naitwa DJ Panadol na hii hapa inaenda kwa jina la 7flix Recap. Tukutane next time. Bye.